Ikhwata al-iman, katika kutoa hii salamu kuna makosa mengi ambayo kwamba tunayafanya. Kosa la kwanza ambalo twalifanya katika kutoa salamu, unamkuta mtu anatoa salamu anainua hivi viganja vyake, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Min aina laka hadha? Haya mambo umeyatoa wapi? Ni makosa makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu ambao wanapotoa salamu wanainua viganja vyao, amewafananisha na mkia wa farasi. Si maneno yangu haya, ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Jabiri ibni Samurata qala, kutoka kwa Jabir mtoto wa Samura amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, mali arakum, kwa nini mimi nawaona nyinyi maswahaba zangu, rafii aidikum, munainua mikono yenu. Wakati gani huo? Wakati wa kutoa salamu, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah. Kumbe masahaba ili jambo walikuwa wakifanya nini? Wakilifanya. Sasa Mtume anawaambia masahaba zake, kwa nini nawaona nyinyi munainua mikono yenu wakati wa kutoa salamu? Kaannaha adhnabu khailin shumsin, kama kwamba mikia ya farasi wale wenye kurukaruka. Kuna farasi ambao hiyo ndiyo maumbile yake yalivyo, yaani yeye hatulii, kazi yake kufanya nini? Kurukaruka tu, na ule mkia unafanya nini kule nyuma, unarukaruka. Tuelewana vizuri ya jamaa? Sasa Mtume anasema kwa nini nawaona munainua mikono yenu kama mfano wa mikia ya farasi ambao kwamba hawatulii, hawana utulivu, saa zote wanarukaruka. Uskunu fi salati, Mtume akawaambia kuweni watulivu katika swala, kuweni watulivu katika swala, wacheni kuinua mikono yenu wakati wa kutoa salamu. Lakini mara nyingi haya twayaongea, watu wamekomaa katika hali yao. Unakuta kwenye swafu mtu akitoa salamu haoni kama ametoa salamu mpaka viganja vyake vifanye nini? Viinuke. Haya ni makosa, Mtume amekemea jambo hili. Kwa hiyo ukilifanya unakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni hadithi sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 430. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5665. Lakini pia kuna kosa jingine ambalo twalifanya katika kutoa salamu, katika kuinua kichwa na kukichezesha kile kichwa. Kuna baadhi ya watu wanapotoa salamu lazima kichwa kifanye nini? Kiinuke kidogo, yani salamu alaikum wa rahmatullah. Sijui kama mwanielewa. Salamu alaikum wa rahmatullah. Sheikh, umetoa wapi? Hakuna hadithi hata moja ya Mtume imekwambia ukitoa salamu ni sharti uinue kichwa, uchezeshe kichwa. Hayo masala hakuna, lakini tumedumu nayo sisi kwenye ibada ya swala. Ukifanya hivyo unakwenda kinyume na hadithi ya Mtume pindi aliposema swallu kama raaitumuni usalli, swalini umma wangu kama mlivyoniona mimi nikiswali. Mimi na wewe hatujabahatika kumshuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tunamshuhudia Mtume kupitia nini? Ahadithi zake ambazo ni sahihi, zimethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.